Huko Bomet, serikali ya kaunti hiyo imetia saini mkataba wa wakfu wa matibabu barani Afrika Amref katika juhudi za kupiga jeki utoaji huduma msingi za afya na kuzuia maradhi ambukizi. Mkurugenzi wa wakfu wa Amref barani Afrika, Daktari Ndirangu Wanjuki, amefichua kwamba watatangazia jamii, akisifia hatua ya serikali ya kitaifa ya kutoa vifaa vya matibabu kwa wahudumu wa afya wa jamii. Alisema hatua hiyo itafanikisha utekelezaji wa ajenda ya huduma bora za afya kwa wote. Gavana wa Bomet naye ambaye ni Hilary Barchok alisema serikali ya kaunti itatekeleza mkataba huo kikamilifu na akisifia wakfu wa Amref kwa mchango wake.
And I want to commit that it will not just remain something to be understood. It will not remain memorandum of understanding, but through our operational activities, we will make it to be a memorandum of action. So that before within the shortest time possible, and probably in the course of doing that, we'll be able to review and even set new targets, God willing. And I want to believe that with the commitment of each one of us, there is no any reason why we cannot achieve that target.
It is the vision of Amref is lasting health change. And the mission is to transform the health of communities through primary health care. And how we do this is to ensure that as we strengthen health systems, people are at the center. You're always asking, what are the key ailments that the populations, that the household members are suffer from or are affected by? Is it maternal health issues? Is it non-communicable diseases like diabetes and hypertension and all that? And then we work with you to build systems around that. And that is what we call people-centered health systems.